Mambo vipi? Karibu sana kwenye tutorial yetu nyingine ya WhatsApp. Leo tutajifunza jinsi gani ya kuweza kuzima notification za group la WhatsApp isiweze kuleta usumbufu kama ukituma ujumbe wowote. Kwa mfano, upo na group mbalimbali ambazo zimekuwa watu wanachati sana na wanachokichati hakuna kitu cha maana kinaongelewa humo, na zile notifications zinapokuja zinakuwa zinaleta usumbufu. Kwa unaweza kumute ile notification isiweze kusoma, ama zile chati zote ambazo zinafanyika mule katika hilo grupu wewe usiweze kupata notification. So kuweza kufanya hivyo kutakusaidia kuepuka usumbufu wa sauti za notification zile ama vibration kila unapotuma ujumbe katika hilo grupu la WhatsApp. So unaweza kuchagua kuzima hiyo notification kwa masaa 8 ama kwa wiki moja. Twende tukaweze kuona ndani ya WhatsApp application. Ingia katika WhatsApp. Mfano grupu hili ndilo ambalo watu wanachati sana, lakini kinachoongelewa humo hakuna kitu cha maana. Kwa hiyo inakuwa inakuletea disturbance, unapokea notification mara kwa mara kutoka katika grupu hilo. So unahitaji kuweza kumute usiweze kupata zile notification. Bado chati zitaingia, muda ambao utahitaji kwenda kuangalia, basi we mwenyewe utaenda kufungua. Kuweza kufanya hivyo, fika katika hilo grupu lako unalohitaji kufanya hivyo, kisha click katika hilo grupu bila ya kuachia. Yani una click bila ya kuachia, wala huklik mara moja. Itajiselect kama hivi, na baada ya hapo huku juu utaona kuna icon mbalimbali. Kuna icon kama kengele hivi alafu imepigwa mstari, hiyo ndio inaenda kuzima notification. So uta click katika hiyo icon na itakuletea box kama hii, mute notification. Okay, other members will not see that you muted this chat. Wale member wengine katika hilo group hawatoweza kujua kama umeweza kumute. Okay, so utachagua hapo unahitaji kumute kwa masaa 8, pengine una kazi unahitaji kuweza kufanya ukamilishe, hutaki disturbance yoyote, hutaki kuweza kusikia vibration ya simu yako ama sauti ya notification. Unaweza ukaselect magrupu yote yale na ukaweza kuchagua, mimi nahitaji ndani ya masaa 8 nafanya kazi zangu nisiweze kupata notification yoyote kutoka katika haya magrupu ambayo watu wamekuwa wakichati sana. Au katika namba ya simu pia unaweza kutumia njia hii hii. Mtu yoyote yule ambaye anakusumbua sumbua sana unaweza kumute notification isiweze kuja endapo atakutumia ujumbe. So utaweka hapa masaa 8 ama wiki moja ama siku zote iweze mwaka mzima, yani siku zote iwe muted hiyo group ama hiyo chat. Unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo utachagua mimi nahitaji mfano masaa 8, okay, ta click okay, na tayari itakuwa muted group hii. Na ukiangalia hapa kuna icon ya kengele ikiwa inasoma ikimaanisha group hili liko muted, na chat zozote zitakazoendelea humu mimi sitokuwa na taarifa nazo zozote, sitoweza kupata notification wala sitoweza kusikia sauti ama vibration simu yangu ikileta kutokana na chat za humu katika hili group. Pale ambapo nahitaji kuingia sasa katika WhatsApp, nimemaliza kazi zangu, nitaingia katika group hili na nitaona chati zote ambazo watu wameweza kuongelea, chochote kile ambacho kilikuwa kinaongelewa katika hili group utazikuta zote bila shida yoyote. Na kama utahitaji kuondoa sasa, pengine umeshamaliza kazi zako za umuhimu na unaruhusu sasa notification kwa kuweza kuja, unaweza ukaja tena ukaclick vile vile bila kuiachia, ukaihold hadi kuweza kuiselect, na baada ya hapo unaona alama ya kengele sasa hivi inavyoonekana, utaclick, itakuwa tayari umeondoa kuweza kumute hiyo group ama hiyo chat. Unaweza kufanya hata katika chat ya mtu yoyote ile, sio lazima iwe group. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kumute notification katika WhatsApp. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kufanya hivyo. Like video hii, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata tutorial kama hizi siku baada ya siku, kuweza kujifunza namna gani ya kutumia hizi application mbalimbali katika simu zetu. Asante sana, tukutane wakati mwingine.